Ni vema kushiriki pamoja.
Together. I want to thank the pastor and his wife,
Nataka kushukuru mchungaji pamoja na mkewe,
the elders of this assembly,
wakuu wa huku mtaa huku
and the entire congregation.
na waumini wote.
Thank you so much
Asanteni sana
for being here and being around.
kuwa hapa na kupatikana.
Thank you for standing with the work of God.
Asante kwa kusimama na kazi ya Mungu,
Because if you did not stand,
kwa sababu kama mungelisimama
I would not have found people in this church.
angelipata watu kanisani hapa.
So I'm grateful that you held on to the job.
Na kwa hivyo nafurahia kwa sababu ulishikilia kazi.
There's a song we sing in our assembly,
Kuna wimbo wao wanaimba kwenye jukwaa lao,
and I love to sing it a lot.
angependa kuimba zaidi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is always saying in English,
Akiimba kwa Kisungu
I'm glad I kept the job.
kwamba nafurahia nililinda kazi.
Praise the Lord.
Amen.
I'm glad.
Nafurahia.
Many times I say I would leave, I would go
Wakati mwingi useme kwamba nitaondoka na kwenda.
where I did not know. You know, sometimes you can want to go where you don't even know.
Wakati mwingine unaweza hitaji kwenda mahali ambapo pajui.
You just feel you want to go, but you don't know where you are going.
Unahisi ya kwamba unataka kwenda lakini haujui unapokwenda.
Praise the Lord.
Amen.
And so that song says, I'm glad.
Lakini wimbo hiyo inasema kwamba nafurahia
Praise the Lord. That I remained in the job.
ya kwamba nilibaki kwenye kazi.
Many a times I said I'd go, that's where I didn't know. I'm so glad that. Do you know that song? Band, you know that song? Bwana Yesu asifiwe. You know that song? You must learn all these songs now,
Lazima mjifunze nyimbo hizo zote
so that you know, we can always sing them together.
ili tuweze kuziimba kwa pamoja.
I'm so glad that I
Nafurahia.
praise God. Can you try singing it?
Je, unaweza jaribu kuimba?
I'm so glad that I stayed on the job. I'm so glad that I stayed when things were hard. Many times I said I'd go, just where I didn't know. I'm so glad that I stayed on the job. I'm so glad that I stayed on the job. I'm so glad that I stayed when things were hard. Many times I said I'd go, just where I didn't know. I'm so glad that I stayed on the job. Praise God. It's a song that I love.
Ni wimbo ambao nalipenda,
Because as a human being, many times we feel like I should leave, I should go.
kwa sababu kama binadamu tunahisi ya kwamba wakati mwingi tunastahili kwenda, wakati vitu ni vigumu, tunahisi ya kwamba tunastahili kuondoka,
When things are very hard, we feel like we should leave. But where you want to go, you don't even know.
lakini pahali unahitaji kwenda upajui.
So when you think twice, you say, let me stay.
Lakini unapofikiria mara pili unasema acha tu nikabaki.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, if you ask our mothers,
Ukiuliza mama zetu,
the mothers that brought us up,
mama zetu waliotukuza
when they got married with our fathers,
wakati walipata kufunga ndoa na baba zetu,
and they stayed for a while,
wakakaa kwa muda
and God gave them us
na Mungu akawapatia sisi kama watoto wao.
as their children. If you ask your mother, she will tell you many times it felt like she should leave that marriage.
Kama mama atakwambia wakati mwingi angehisi ya kwamba angeondoka kwenye ndoa ile.
Many times things were hard.
Wakati mwingi hali ilikuwa ngumu,
And she felt like, I can go, I need to go, I need to leave.
akahisi ya kwamba anastahili kuondoka.
Praise God.
Amen.
And even though in that mind, she did not know where to go.
Hata alipokuwa na mawazo hayo hakujua mahali alikuwa anaenda,
Because perhaps there is nowhere better that she knows than that very marriage where things are very hard.
kwa sababu hata angeliangalia kote hakukakuwa na mahali nzuri pa kuenda kama sio kwa hiyo ndoa.
And I thank God they stayed over
Na nashukuru Mungu alibakia mahali pale na kutukuza.
and brought us up.
Until we were grown up.
Hadi tukawa wakubwa.
They stayed. I congratulate my mother.
Huwa nashukuru Mungu, ninashukuru baba yangu
I congratulate my father. Because he stayed on.
kwa sababu walibakia mahala pale
Even though things were very, very hard.
hata kama mambo yalikuwa magumu.
Hallelujah.
Amen.
Each and every day she planned like she would leave.
Kila wakati angepanga kwamba anataka kuondoka,
But she sat down and thought about us.
lakini angekaa chini na kufikiria kutuhusu,
She thought about us as her children.
kufikiria kutuhusu sisi kama watoto wake,
And she said, now where am I going to go? And who is going to remain with my children?
akisema kwamba ni wapi nitaenda na ni nani atakayebaki na watoto wangu.
So she said, let me stay.
Akasema kwamba hacha nikabaki.
And years kept on going.
Miaka yakazidi kwenda na tukaendelea kukua, na apunde
And we kept on growing. And soon and very soon, she found we are now grown-ups.
akapata kwamba tusi wakubwa.
Hallelujah.
Amen.
So she can sing that song.
Kwa hivyo anaweza imba wimbo ile
He said, I'm so glad that I stayed on the job.
ya kwamba ninafurahia nilibaki kwenye kazi,
I'm glad I stayed when things were very, very hard.
nafurahia kwamba nilibaki wakati mambo yalikuwa magumu,
Because many times he said, I'll go, I'll go
na kwamba wakati mwingi alisema kwamba nitaenda, angeenda kwa mahali ambapo hakujua.
to a place he did not know. Praise the Lord. So I want to thank the church.
Nataka kushukuru kanisa, nataka kusaluti kanisa kwa sababu mlibakia wakati vitu yalikuwa magumu.
I want to salute the church because you stayed on when things were hard. Say hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You stayed on when things were very hard.
Ulibaki hata kama vitu vilikuwa vigumu.
That what is, you stayed on the job.
Ulibakia kwenye kazi.
Praise the Lord. You stayed on the job.
Ulibaki kwenye kazi.
You kept on coming to church.
Ulizidi kuja kanisani.
Praise be to God.
Amen.
You did not stop coming to church.
Haukuacha kuja kanisani.
And I want to thank God so much for you.
Nataka nishukuru Mungu zaidi kwa sababu yenu.
I'm glad I came and found you here.
Nashukuru nilikuja na nikawapata hapa.
Hallelujah.
Amen.
I'm so happy that I found you here.
Nina furaha ya kwamba nimewapata, ya kwamba ulibaki kwenye kazi.
You stayed on the job. Praise the Lord. Turn to your neighbor and say, thank you for staying on the job.
Geukia jirani yako mwambie asante kwa kubaki.
Thank somebody for that. Tell them thank you for staying on the job.
Ambia mtu ya kwamba asante kwa kubaki kwenye kazi.
Hallelujah.
Amen.
The work of God.
Kazi ya Mungu.
This is the work of God.
Hii ni kazi ya Mungu.
And you have stayed on the job.
Na umebaki kwenye kazi.
And God will bless you and reward you and lift you up.
Na Mungu atakubariki na kukuinua juu.
Because you did not quit when things were very hard.
Kwa sababu haukata tamaa wakati mambo yalikuwa magumu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I happen to be added to the wall of the church over here, Intercessors Living Truth Gospel Church.
Ya kwamba alipata nafasi ya kuunganishwa pamoja kwenye grupu ya waombezi wa kanisa hili,
And then sometimes I will fellowship with you.
na kuna wakati angehudumu pamoja nasi, na alikuwa anashukuru kanisa.
And I was appreciating the church. I was glad the church is here.
Alikuwa afurahi kwamba kanisa iko hapa.
I'm so happy that you are here.
Anafurahia kwa sababu iko hapa.
Hallelujah.
Amen.
You did not disappoint God.
Haukumtia Mungu shaka.
Praise the name of Jesus.
Amen.
You see, we sing songs here in this church and any other church, in our assemblies, in our fellowship.
Tunaimba nyimbo kanisani hapa na hata kwenye shirika zetu zingine.
We always sing songs of prayer. We say, don't let me fail you, Lord.
Tunasema kwamba tunaimba wimbo za kuabudu na kusema kwamba usiniache nikuangushe na usiniache nikaanguke.
And don't let me fall. Praise the God.
Amen.
Don't let me fail you, Lord. Don't let me fall. Keep holding my hand from day to day. Don't let me fail you. Show me the way. Don't let me fail you, Lord. Don't let me fall. Jesus, surrender. Keep holding to my hand from day to day. Don't let me fail you. Show me the way. That is a prayer.
Hilo ni ombi letu.
And you can always sing it. You know you're singing prayer.
Unaweza kuimba kila wakati na unajua unaimba.
You are singing that prayer. It's a prayer.
Hilo ni ombi.
You are telling the Lord, don't let me fail you because you called me.
Unamwambia Bwana, Usiniruhusu nikakuangusha kwa sababu uliniita.
When I don't come to church, I'm failing God.
Wakati siji kanisani ninamwangusha Mungu.
When I